Yetu itabadilika, tutaacha kunyooshewa mikono. Tutaacha kunyooshewa mikono. Hakuna kitu ninachokichukia kama kunyooshewa mikono. Momba mmekosea, Momba mmekosea. Yani sipendi kabisa. Na mimi vipaumbele vyangu nimewaambia, wanavijua. Cha kwanza mapato, cha pili kusimamia miradi. Kama nilivyojitahidi nilikotoka, naamini na hapa watanipa ushirikiano watendaji na waheshimiwa madiwani. Sitarajii fedha ya serikali iletwe hapa isikamilishe mradi, au mtu ajimegee ale pesa ya serikali. Sitakuwa tayari kutetea uozo huo, sitakuwa tayari kumtetea mwovu. Kila mmoja atabeba msalaba wake. Kila mmoja atabeba msalaba wake. Na sitakuwa tayari pia kulipa hela ya halmashauri kwenda kufidia pesa ambayo imeliwa na mtu binafsi. Kwa hiyo kwa upande wa vyoo ambavyo havijakamilika, wale waliohusika wataenda kukamilisha hivyo vyoo kwa pesa zao wao wenyewe. Bahati nzuri vyombo vipo, vitatusaidia na chini ya ofisi yako. Mwenye makosa atabainika na atawajibika kwa kosa alilofanya. Siko tayari kabisa. Lakini pia umegusia swala la watumishi ambao hawajatulia maofisini. Nikupe tu taarifa, kwa sasa hivi watumishi wametulia maofisini. Kwa sababu siku naingia hapa na ripoti, cha kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba watumishi watulie maofisini. Tumehamishiwa Momba, si ndio? Tumehamishiwa Momba, tufanye kazi Momba. So tumehamishiwa Momba, akili imegawanyika, nyingine yuko Tunduma, nyingine yuko Vwawa, nyingine yuko Mbeya. Wote hapa familia zetu ziko mbali na hapa, lakini tupo Momba. Tunaelewana watumishi? Na hilo limeshaanza kutekelezwa. Kwa sababu nimepima mimi nilipofika hapa sijatoka.
Asante sana.
Nilisaini nikaenda nikachukua mizigo yangu nikahamishia yote hapa, na nyumba ya kule nikaiachia. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimehamia hapa na makabrasha yangu na mabegi yangu, naamini kuna kitu wamejifunza kwenye akili zao. Na kwa wiki hizi mbili ninaenda kwenye kikao Tunduma, narudi. Hata kama ni weekend. Ninaenda kwenye kikao, tulikuwa kwenye kikao cha halmashauri kuu CCM mkoa, na ilikuwa weekend, nikarudi. Wamejifunza jambo, naamini utulivu utakuwepo.
Sawa kabisa.
Na nimewaambia huwezi kutoka nje ya kituo cha kazi bila ruhusa yangu.
Madiwani, hata makofi hapo ampigi.
Haijalishi ni mkuu wa idara, ni PS, ni mlinzi. Bila ruhusa yangu kwa kipindi hiki cha miezi 6. Baada ya hapo nikiangalia mwelekeo uko vipi, wakuu wa idara watasimamia idara zao, watakuwa wananipa taarifa. Lakini kwa sasa hivi hata mlinzi ruhusa mimi ndo nayeitoa.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Kwa sababu tunataka tutulize vichwa vya hawa watumishi. Watumishi hawa sio tofauti na watumishi wa halmashauri zingine. Wana degree zao hapa za kutosha. Wengine wana diploma zao na certificate za kutosha. Haina maana watumishi wa Momba ni tofauti na wa Tunduma au wa Mbozi au wa Ileje. Kwa hiyo hilo tunatakiwa tufanye mabadiliko sisi, na haya mabadiliko nimeshaanza kuyaona. Hii ni wiki ya pili. Mimi kwangu ni Mbeya, sijaenda. Kama mtu anataka kuomba ruhusa kwenda kufanya shopping, mazingira ya Momba tunayafahamu waheshimiwa. Na watumishi wengi hapa ni watu ambao familia zao ziko huko, hakuna maduka makubwa na nini, lakini ruhusa kwenda kufanya shopping angalau mara moja kwa mwezi. Rundika vyakula vyako hapo, vitu vyako hapo, fanya kazi. Vikiisha omba ruhusa tena.
Safi kabisa.
Na huo ndo utaratibu ambao upo. Sitarajii kikao kingine haya yajitokeze tena kwa viongozi wetu, kwamba watumishi wa Momba mnatoka toka, sijui hamjatulia. Sitaki kusikia kabisa haya. Kwa hiyo nikuhakikishie katika kipengele hicho mambo yataenda vizuri.
Lakini niwaombe sana waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mbunge, viongozi wenzangu, kama kuna taarifa yoyote ya uovu au kuna kasoro yoyote inajitokeza huko ngazi ya jamii, ngazi ya chini, nipewe taarifa mimi ambaye ndo mfuatiliaji na mtekelezaji wa shughuli za halmashauri. Kuna mtendaji anavuruga huko chini. Msisubiri mpaka tatizo limetokea limekuwa kubwa. Msisubiri vikao. Unajua kuna baadhi ya baadhi ya madiwani, sidhani kama hapa wapo, hata kwangu nilikotoka siko. Akishaona kasoro pale kwenye kata yake, atasubiri mkutano wa baraza ndo aje atoe taarifa. Kwa ile jambo lake analishughulikia, anasema subiri, subiri tu, subiri tu kikao kije ndo unatoa taarifa. Kumbe kule mambo yanaendelea kuharibika. Kwa hiyo ukishaona kuna dalili yoyote, waheshimiwa magazeti na waheshimiwa wengine, naombeni tafadhali sana nipeni taarifa kwa simu. Muda wowote njoo ofisini, toa taarifa kwamba hapa kuna jambo linaharibika. Mimi nitoe tu ushuhuda kwa huko nilikotoka, waheshimiwa madiwani wa Tunduma. Mheshimiwa diwani wa Tunduma anasimamia mradi wake kuanzia chini mpaka mradi unakamilika. Anajua kila kitu. Anajua mradi umeletewa milioni 28. Atasimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na ule mradi anautolea taarifa. Mheshimiwa diwani, unawajibika kusimamia ule mradi mwanzo mwisho. Ukikaa mbali mpaka tatizo linatokea, na mheshimiwa diwani utawajibika tu. Wewe tutakunyoshea mkono pia, kwa sababu hukutoa taarifa wakati tatizo linatokea pale. Kuna kasoro nyingi sana zilikuwa zinatokea huko nilikotoka. Injinia anaweka BOQ ya kuweka manondo design, manondo mengi, sijui kitu gani kitu gani. Diwani kwa sababu anaelewa. Kwa sababu nyumba zimezijenga jamani. Nyumba hizi zinafahamika, standard zinafahamika. Anakuja anasema, mkurugenzi, pale tutatumia simenti nyingi sana, tutatumia nondo nyingi sana, turekebishe. Tunarekebisha, mradi unaenda vizuri. Kwa hiyo naomba waheshimiwa madiwani, kila mheshimiwa asimamie mradi kwenye kata yake. Wewe ndo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ngazi ya kata, wewe ndo utakayetoa taarifa ya kata yako kama jana mlivyotoa taarifa kila mheshimiwa diwani, na leo kamati pia zitatoa taarifa. Kwa hiyo tukipeana ushirikiano katika hatua zote za utekelezaji wa mradi, wa miradi na utekelezaji wa majukumu mengine, hizi kasoro zitaisha, tutaacha kunyoshewa mikono Momba, lakini na hizi kasoro zitaendelea kujirekebisha, na tunajua kwamba maisha ni shule, kila siku tunajifunza. Kwa hiyo tunajifunza kupitia makosa ambayo tumeyafanya, tunajifunza pia kupitia maelekezo ambayo tunapewa. Kwa hiyo naamini Momba yetu itaenda vizuri. Nimeongea pia kwa sababu niweke msisitizo ili pia wajue wana mkurugenzi wa aina gani. Mimi sipendi kabisa kwanza kushindwa, lakini sipendi kunyoshewa mkono, kwa sababu kosa linalofanywa na mheshimiwa diwani la kwangu, linalofanywa na internal auditor au na engineer ni la kwangu mimi mkurugenzi. Kwa hiyo najisikia vibaya. Kwa hiyo ili sasa nisiendelee kuumia, naomba kila mmoja atekeleze wajibu wake ipasavyo, ili pia kuwe na utulivu. Ili pia kuwe na utulivu, kwa sababu ule utulivu mara nyingine unakosekana. Kwa hiyo sitarajii kuanzia sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuahidi kwa yale ambayo naona kuna mambo yanatendeka nje ya utaratibu na mimi nimeshindwa, kwa kushirikiana na Mheshimiwa mwenyekiti wangu tutatoa taarifa na utachukua hatua. Asante sana.